Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course tuko na Abby bana, bado kufanya place kutambulisha collaboration yake na mchekeshaji kutoka Kongo. Tutapiga naye story mbili tatu. Abby, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Shoko poa.
Niko poa kabisa.
Bwana, huyu mchekeshaji tutakuwa naye hapa magazeti ya Kibongo kesho na peji za udaku zote, Ebitoke anatoka na Mkongo. Si unajua kibongo bongo tena.
Kawaida Bongo tushazoea kwa drama. Ya, lakini naweza nikasema huyu ni msanii ametoka Kongo, amesafiri kuja kufanya kazi na mimi ya comedy clip. Kama inavyojulikana mimi hapa ni mchekeshaji, napendwa sana na watu wengi hapa Tanzania lakini pia na East Africa nzima. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Obedi, mimi nakushukuru kwa kuona umuhimu wangu wa kuja kusafiri kutoka Kongo na kuniamini na kufanya kazi na mimi. Nime appreciate sana. Thank you so much.
Hata mimi nakushukuru kwa mapokezi gisi hivyo ulivyonipokea, nashukuru sana.
Karibu sana. Jisikie nyumbani. Yaani ukija hapa Tanzania ndugu yako wa kwanza ni mimi.
Haya, asante, nashukuru.
Bwana Abby, mimi nimefurahi kukuona umenenepa, so jambo baya. So far so good. Watu wanatamani kuuliza siri ya kunenepa kwako ni nini? Sasa kuna kuridhika, labda unapendwa au maisha umeyapatia?
Unajua kila siku ni stress. Kwa maisha ni kuchagua. Mimi nilichochagua nimeamua kufurahi tu. Haijalishi changamoto, haijalishi mapenzi, kama ni mapenzi nimeyapitia, nimeumizwa, nimelia. Kwa hiyo inafikia hatua unabidi ukubali, nimekubali hali yangu, lakini pia na mpenzi ambaye ananifurahisha of course.
Mpenzi mpya.
Na mpenzi mpya ile sio exclusive. Nikiweka exclusive watu watanivamia sana, watamuiba, maana wabongo kwa kuiba wanaume za watu. Yaani ukiposti tu anaiba, sasa hivi simposti, naogopa kuibiwa ndugu yangu.
So umeamua kumfanya private nowadays.
Na vitu private ndo furaha nikwambia.
So ina maana kule nyuma ambapo tulikuwa tumepita ulishindwa kujua furaha yako nini unahitaji, that's why mtoto wako ukawa umekonda.
Yeah, nilikuwa na stress sana, watu wana stress, kazi, mambo mengi, lakini sasa hivi yani mimi I don't care. Yani, I just live my life. Nimegundua maisha ni mafupi. Ukiishi na stress utakuwa ndani, inabidi ukubali, kubali, upate ukose. Kubali, kubali hali yako. Bado sijanenepa bado. Watu wanasema nina mimba, mimi sina mimba. Watu wanasema hebu umenenepa na mimba. Hey, so I'm not pregnant. Yani nimelizika tu. Nimeamua kuchagua furaha baada ya masikitiko.
Wanasema lisemalo lipo. Pia Ebitoke nowadays haonekani sana, anajificha ficha, pengine mjamzito. Ila swala mimi nilikuwa nimelisikia nikasema ngoja kwanza nimuulize amenenepa kwa kuridhika ama mashallah pengine new mama in town.
Unajua watu wanaopenda kuonekana onekana na watu wenye stress. Wanawaza, wanalala anaamka anasema nataka kuonekana, nifanye kitu, nifanye nini kitu cha ajabu. Umeona? Mimi sina stress za kulala niamke nifanye nini ni trend. Hayo mambo nishayaacha. Kwa sababu una uwezo wa kusema naweza nikafanya chochote, kitu chochote cha hapa nika trend. Umenielewa? Lakini mtu mwenye furaha siku zote ni mtu ambaye anaishi sana private, ambaye haonyeshi mambo yake. Huyo ndo mtu mwenye furaha. Ila watu wanaoonyesha wanajifanya wao hawanaga furaha hata siku moja. Kwa hiyo sasa hivi mimi nina furaha, yani nimeridhika na hali yangu. Tafanya kazi, hela nikipata nitaitumia kimya kimya, sina haja ya kujionyesha kwamba nionekane nimenenepa au na furaha.
Pengine kuna kipindi fulani ulitaja mali yako ya kuolewa, nakumbuka ilikuwa kama kwenye milioni 200 au 300. Bado mali yako ni ile ile?
Sasa hivi imeongezeka, bila bilioni 2 hamna mtu anaweza kunioa. Kwa sababu bilioni 2 siolewi.
Bila? Kwa nini labda bilioni 2?
Sababu mimi ni mzuri na sijatumika sana, alafu pia ni natural beautiful girl, sihitaji makeup, najua kupika, najua kubembeleza, kuhandle.
Hujatumika sana.
Umeona? Kwa hiyo mwenye bilioni 2 ndo anaweza kunioa. Bila bilioni 2 mimi usinioe, niache tu.
Katika hiyo bilioni 2 vitu gani ambavyo mtu atavipata special nje ya wanawake wengine wa Kitanzania?
Vitu gani ambavyo atapata
Special yani ambavyo kwa wanawake wa Tanzania labda wengine hawana, that's why mali yako ikawa kubwa.
Kwa hapa Tanzania hamna mtu anaweza kupata kwa wanawake wengi. Nimetaja mimi kwa sababu najua mimi nitampa vitu gani special.
Ambapo atakizunguka dunia nzima hawezi kuvipata.
Kwangu mimi ni vitu unique, natural thing. Mimi natoa vitu natural thing.
Mikarati kila kitu.
Natural thing, achana na natural thing. Kitu natural, hakina mzungu. Hey bro, sicheze na mimi, mimi mtu hatari.
Sawa, umesema utatumia lugha ya kumbembeleza. Utatumia lugha gani ya kumbembeleza? Kiingereza, Kifaransa? Maana tutegemee kuona unajua Kikongo wewe.
Nitumie Kikongo, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza kumbembeleza mwanaume wangu.
Inabidi uchange lugha zote.
Sasa sijui Kikongo. Haina shida.
Embu mi
Kiingereza ni romantic thing.
Hebu mcount down baby kwa Kiingereza hapa, ambaye kapanic karudi nyumbani kasikia maneno ya Ebitoke bwana, anatoka na mkongo, mchekeshaji gani bwana, kumbe mna jambo nyie.
Ni calm down.
Mcount down kwa Kiingereza kwamba bwana ule mkongo mimi nafanya naye kazi tu.
Okay, you see baby, like this is this guy here. I work with him. I mean, we are not in a relationship. We are the only one I love. I love you so much, my love. I'll do anything for you to make you happy. I give you anything that you want. And I just want you to know that I love you so much and I appreciate you. All I need is you give me money and bring me food, money, shopping. That's it.
Uhitaji kingine zaidi ya kupewa pesa tu na baby.
Yes, just nipe hela bana, mambo ya mapenzi nini? Alete hela, hamna mapenzi ambayo hayana hela. Alete hela ndo mapenzi yanoge. Bila hela ni stress. Mimi nataka hela.
Kimfano tumeona kuna baadhi Harmonize wakati ule anajaribu kumwomba msamaha mwanamke wake, alitumia range kama zawadi, lakini alisema mwenyewe sio kishawishi. Ex wako kimfano anakupiga range tatu hapa, unarudi nyuma.
Sina hisia na ex. Ishaambiwa ex. Ex sio plus, ni ex. Manake ex manake mimi simamisi hata ma ex wangu wenyewe ndo wanahangaika na mimi sasa hivi. Me, I'm happy with my life right now. I don't need ex. Labda nipe plus, sio ex.
Lakini kwa magari kwako hawezi kukufanya urudi katika mahusiano.
Sina shobo na magari. Alafu kitu ambacho waga sinaga shobo nacho kwenye maisha yangu ni kumiliki gari, kwa sababu nimewahi kupata ajali mbaya na gari. Kwa hiyo tangu nimepata ajali nilumia hapa. Naogopa magari, alafu mimi nikinunua gari na bomoa. Nimeshaharibu magari yangu hayo matatu yako garage.
Aina gani na gani hayo magari ambayo umeharibu?
Kwa Prado, Range na V8.
Magari ambayo Ebitoke ameharibu, ameyasusa kwenye bank, ameyasusa garage.
Ya, kwa sababu ya hasira. Mimi nikiwa na hasira, alafu ni mapya. Ilikuwa na wiki nataka kuiwekea plate number. Aliyeleta akanikasirisha hasira, nikavunja vunja. Kwa hiyo nikatoboa, yani yako garage sasa hivi.
Kwa range hazina thamani wala ma V8 kama umeyasusa.
Kwangu kikubwa ni furaha tu moyo wangu. Haya magari nini vitu vya kawaida sana. Havinishtui moyo.
So kubaya. Mimi na imani Harmonize ni mshikaji wako. Nakumbuka kwenye birthday ya Angelo ulikuwepo, ulimsupport sana pale Konde Gang HQ. Lakini nakumbuka kwenye birthday Harmonize nafikiri ulikuwepo Konde Village. Sina uhakika au kuwepo. Sawa, Harmonize ni mshikaji wako. Kumekuwa kuna maneno mengi sana juu ya kurudiana hawa wawili, wanasema Harmonize anamtumia Kajala kutafuta trending, kurudi kimziki. What do you think? Na comment yako ni ipi katika hii couple watu wanavyo attack?
Mimi kwa wanaovowataki ni wawili, hamna kapo ambao nimetokea kukubali kama yao. Wanaendana sana. Angalia bro. Hamna anayemtumia mwenzie. Kajala ni star, Harmonize ni star. Kwa hiyo mimi nadhani watumie tu star wao vizuri waweze ku make money. Hakuna mwenye hela kumzidi mwenzio hapo. Tukiuza nani anaingiza hela kumzidi mwenzio, nitasema Kajala.
Kwa nini Kajala anaingiza hela kuliko Harmonize kusema?
Kwa sababu Kajala inajulikana. Hey, Kajala she's another girl. Ana kazi zake ambazo zinaonekana kwamba huyu mtu anaingiza pesa kupitia sehemu fulani fulani fulani. Na she's very smart. Mimi namkubali Kajala sana. Kwa hiyo akikutana na mtu kama Harmonize Hustler, wao ni rahisi sana kutengeneza idea wakaweza kutengeneza pesa kubwa. Kwa hakuna anayemtumia mwenzie kwa sababu wote ni mastaa, haijalishi wamezidiana umri au hawajazidiana umri. Ila ukiniambia Billnass na nani nitasema na basi.
Billnass Nandy anaingiza hela?
Nandy ndo sponsor Billnass.
Ngoja tushushie kwanza maji. Inaonekana mambo ni mazito haya. Kwa maana Nandy ndo anasimamia mchongo kwa Billnass.
Baya ndo inavyoonekana.
Kwa Billnass hana hela.
Ana hela ndugu yangu. Billnass nisamee, ila hela huna ndugu yangu.
Lakini Billnass unajua ni mfanya biashara magari pia.
Wapi? Hivyo vya kuunga. Nandy ndo ana hela.
Kwa Billnass anapata mtelezo.
Ndo anampenda sana Billnass.
Wewe kama mwanamke mwenzake ambaye unafahamu kwamba Nandy anampenda sana Billnass.
Najua mwanamke akipenda najua anakuaje.
Kwa Billnass ndo anapendwa sana.
Billnass anapendwa sana na amtunze sana huyo msichana.
Anyenyekee ndo kwa maana hiyo.
Nyenyekee vibaya mno.
Bwana, sasa kuna watu pengine watakuataki bwana. Ebitoke mwajejuaje? Una ukaribu na watu kwani? Una ukaribu na nani?
Nao tunaangalia na mazingira yanaonyesha.
So comments ndio jambo zuri. Mimi binafsi naombea wafike mbali wadumu. Kwa kuona comments ipi?
Hata mimi wafike mbali wapendane. Sina comment mbaya. Wanapendezana, wanaendana, wanafanya kazi pamoja, wanashirikiana. Kwa waendeleze, wajipe nguvu hapo. Wa mabilionea, wawe Beyonce kama na Jay-Z hivi. Mimi ndo ninavyowaona.
Sawa. Bwana, tugusie hili.
Mengi, Diamond na Zuchu kusemekana wana date. Wengine wakasema mbona Beyonce na Jay-Z ilikuwa ni vile vile tu, hakuna kwa ubaya. Kwani kuna ubaya bosi na akidate na mfanyakazi wake?
Hamna ubaya tena, bosi na mfanyakazi wa kideti ndio wanatengeneza pesa zaidi. Ya, ila tu aheshimiane, sio mfanyakazi aone kama mimi natoka na bosi avimbe. Akifanya hivyo hamna chochote kitakachoendelea. Ila Diamond na Zuchu hawaendani.
Diamond?
Na Zuchu hawaendani.
Nani deserve kuwa na mwenzake?
Zuchu, yani hawaendani. Mimi sijapenda kapo yao.
So Diamond labda au Zuchu, Zuchu Diamond sio type yake ama Diamond sio type ya Zuchu?
Diamond sio type ya Zuchu wala Zuchu sio type ya Diamond.
Diamond alikuwa na wanawake aina gani ambao nafikiria design kama yako?
Mimi hata simtaki.
Taki Diamond.
Awe na Hamisa au Zari au no Wema. Diamond anaendana na Wema, sio au wengine hamna. Ni uongo.
Hao wengine hawaendani nao. Sawa. So wewe unatamani kama Diamond pia akiwa ameoa?
Hamna, sio yapendeza akioa. Awe player tu ndo inampendeza.
Diamond akiwa hajatulia ndo anapendeza. So unaipa kapu ya Diamond na Zuchu kama kweli wana date muda gani?
Wiki moja.
Wiki moja baada ya hapa.
Wanachana.
Sawa, tumalizie na hili swali la mwisho.
Inatosha.
Bana, sawa, tunamalizia, tunarudi kwa msanii na dakika yake 5 msanii wako. Of course lazima nimuulize jamaa, lakini najua Kiswahili hajui, atanisamee. Atabidi wazoea bongo atakapoweza kumwattack. Sawa. Tumalizie hili hapa, sio kwa ubaya. Umekuwa haujibu hata watu wanapojibu kwa kuchafua kwenye baadhi ya mitandao. Wanajaribu kukufuatilia, umekuwa haujibu. Kwa nini haujibu?
Watu wakinitukana sijaelewa.
Kuna watu wanajaribu kukuchafua, kukuingilia, huwezi kumtaja huyo mtu kutokana na brand yako, sio vizuri kumzungumzia, kummention yeye kama yeye. Lakini wewe kwa nini waga haujibu watu ambao wanajaribu kuattack familia yako?
Mimi nikijibu watanionea, labda nimpe mama yangu awajibu. Sababu hamna mtu anayependa familia yangu kama mimi. Sasa hivi nishajenga nyumbani, mama yangu anaishi maisha mazuri za mitandaoni, wakati mimi najua nyumbani kwetu kuna mazingira mazuri ambayo nishatengeneza.
So anajisumbua tu mtaki.
Mbua tu mimi. Ukiona nimemkalia mtu kimya, manake siwezi kwanza kuongea uongo, si ufanyaje kujiprove. Pia mwisho wa siku tunamwachia
Kama msamehe.
mzee Bitoke sasa.
Hebu toki sasa sana kama tunavyokufahamu.
Star, hey, mimi ni star, hamna mtu ambaye anijui.
Okay, sawa. Naomba tuhamie kwa jamaa. Mwanangu, jina lako la Kikongo limenichanganya, ujue sijalikalili. Hebu tu pronunciation tena.
Yani naitwa Obed Kanuma Radiateur Chef Coutumier.
Maana yake ndo nini hiyo?
Yani manake ni jina langu. Yeah.
Meneja.
Bana, bongo ngumu. Tanzania kuna makomedian wakali ambao wanafanya vizuri kwa nchi yetu tunasemea. Kongo nimesikia wanafanya vizuri sana Kongo, pia unaimba. Umekuja kutafuta changamoto mpya Tanzania. Umejipangaje pangaje?
Sio kwa kujipanga, nimejipanga kikazi. Yani unajua nimekuja Tanzania ni kufanya kazi, si mchezo. Na video ambayo tumefanya ni kazi, si kama ni mchezo ambao tumefanya, si utoto.
Mambo yenyewe yani quality kubwa, budget kubwa, mavitu mazuri mazuri tutegemee kutoka kwako.
Sasa unajua wewe ukitaka kufanya kazi si paka uwe na budget kubwa. Yani si kama unataka kupeleka mtoto wako shule, yani inabidi uwe na hela kubwa. Hiyo hela ambayo unayo ndo ya kwako, ambayo hauna sio ya kwako. Yani budget ambayo ninayo ndo ya kwangu, ambayo sina sio ya kwangu. Yani hiyo ndio inanitoshelea.
Tuambie, unatuahidi nini sisi wa Tanzania kwenye ubora wa kazi zako?
Yani Watanzania na waahidi kazi ambayo tutafanya na Watanzania watapenda, pia Wakongo watapenda. Yeah. Yani hiyo collaboration ndo kitu ya muhimu. Unaona, kama Kongo Tanzania wanawasiliana, ndio hivyo.
Kule Kongo unawaahidi nini wa Kongo ambao wanasema yes, kijana wetu wameenda ku collaboration na Watanzania? Wakongo wanasema ni kuona unashika nafasi kubwa sana hapa Bongo Bongo. Speak about Kongo, kuna Wakongo kwa Marekani wanafuatilia media za kibongo bongo, kule New Mexico pia wako wengi sana. Unaahidi nini Wakongomani ambao wapo kule nje za nchi pia ambao wanakufuatilia?
En fait, chers Congolais, vous êtes nombreux et je sais bien que vous attendez la vidéo. Alors, à très bientôt, vous les trouvez. Nispeak kwa Swahili?
Ama niendelee kwa French?
Ongea kwa Kiswahili. Kiswahili hapo umeniacha kweli.
Yani Wakongo mko wengi, hata sasa hivi mnasubiria video, muone hiyo video kali ambayo tumefanya. Nawaambia mkae kimya, mtapata hiyo video na mtafurahi.
Muda kidogo tumemaliza. Waambie watu mitandao ya kijamii, Instagram watumia jina gani na Facebook?
Instagram naitwa Obedi Radiateur Official. Pia Facebook ni Obedi Radiateur Official. Pia YouTube Obedi Radiateur Official. In French, chers Congolais, je sais que vous êtes ma famille et je vous aime trop. Pour trouver cette vidéo, allez vous abonner sur notre page Facebook Obedi Kanuma Officiel, Instagram Obedi Kanuma Officiel, YouTube Obedi Kanuma Officiel.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Bongo Trendy TV.